Us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Our dear, kind, gracious, loving Heavenly Father,
Mpendwa wa neema na rehema, Baba yetu uliye juu mbinguni,
Almighty God,
Mungu wetu mkuu,
in humbleness we bow before you
kwa unyenyekevu twainama mbele zako
as thy servants and as your children.
kama watumishi wako na pia kama watoto wako.
Father, to ask for your help.
Baba yetu, kuomba msaada wako.
Father, we want to praise you.
Baba yetu, tungependa kukutukuza,
Father, we want to worship you.
tungependa kukuabudu.
Father, we glorify you.
Baba yetu, tunakuhimidi.
Father, you are the great one.
Baba yetu, wewe ndiye uliye mkuu,
You are the perfect God.
wewe ndiye Mungu uliyekamilika.
There is no other God greater than you.
Hakuna Mungu mwingine aliye mkuu kama wewe.
And Father, you can see everything.
Na Baba yetu, unaona mambo yote.
All glory, honor belongs to you.
Utukufu wote, sifa na heshima zote ni zako.
And now, Father, we come before you this wonderful Sunday morning,
Na sasa Baba yetu, twaja mbele zako asubuhi hii ya leo, siku ya Jumapili,
Father, to pour out our thanks to you
Baba yetu, kuweza kumimina shukrani zetu kwako
for your greatness,
kwa ajili ya ukuu wako, kwa sababu ya uaminifu wako na kwa sababu ya upendo wako.
for your faithfulness, and for your love. Father, you have granted us grace,
Baba yetu, umeweza kutupa neema yako,
grace upon grace,
neema juu ya neema,
for grace is everything,
kwa maana neema mambo yote,
and everything is nothing without grace.
ya yote ni bure pasipokuwa na neema.
You have preserved us, body, soul, and spirit.
Umeweza kutuhifadhi katika mwili, roho na nafsi,
And we thank you that you can also remember to speak to us
na twashukuru kwamba pia unaweza kukumbuka kuzungumza nasi
through thy word this morning.
kupitia kwa neno lako asubuhi hii ya leo.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba yetu ya mbinguni, tunakushukuru
we thank you for the plan of salvation for mankind.
kwa sababu ya mpango wa wokovu kwa mwanadamu.
Father, we thank you for your Son, Jesus Christ.
Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo,
We thank you for the Holy Spirit.
kwa kushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu,
We also want to thank you for the servants that you have sent.
kwa kushukuru pia kwa ajili ya watumishi ambao umetuma.
Dear Heavenly Father, now we turn to you
Baba yetu wa mbinguni, sasa tunakugeukia tukiwa na mahitaji yetu.
with our petitions. Father, we want to pray now
Baba yetu, tungependa kuomba sasa
that you guide us through this divine service
kwamba ukaweze kutuongoza katika ibada hii takatifu,
and that this holy word
na kwamba neno hili takatifu
may find a suitable resting place in our soul,
litaweza kupata mahali pa kutua panapofaa katika nafsi zetu, na kwamba litaweza kutukuza
that it will grow us to the near nature of Christ,
ili kuwafikia asili yake Yesu Kristo,
that when you send your Son Jesus to come and take us,
na ili wakati utakapomtuma mwanao Yesu Kristo aje na kuweza kututoa sote tuwe wa kufaa.
we may be worthy. Dear Heavenly Father, we want to pray for peace.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tungependa kuomba kwa ajili ya amani.
We also want to pray for your protection.
Tungependa kuomba pia kwa ajili ya ulinzi wako.
Dear Heavenly Father, now
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, sasa
we will also remember many who need your help.
tunawakumbuka wengi wanaohitaji msaada wako.
We have those that are sick,
Kuna wale ambao ni wagonjwa,
there are those that are suffering,
kuna wale ambao wanateseka,
and many that have lost their loved ones.
na wengi ambao wamepoteza wapendwa wao.
Father, comfort them.
Baba yetu, wafariji.
Send your love to them.
Tuma upendo wako kwao.
Let them realize that you still love them.
Hebu wakaweze kutambua kuwa bado unawapenda.
Dear Heavenly Father, we remember the many souls that have gone into the beyond.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunakumbuka nafsi zetu nyingi ambazo zimeenda kuzimu.
We pray and long for the day
Tunaomba na kuwa na shauku ya siku hiyo
that we shall be joined together
kwamba kwa pamoja tutaweza kujumuika
when our Lord Jesus Christ returns.
wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi.
Dear kind and gracious Heavenly Father,
Mpendwa wa rehema na upendo wa Baba yetu wa mbinguni,
now we pray that you give us that which serves for our salvation.
sasa tunaomba utupe kile ambacho kinahudumia kwa ajili ya wokovu wetu.
Dear Heavenly Father, you know everything even before we pray,
Mpendwa wa Baba yetu wa mbinguni, unajua yote hata kabla ya kuomba,
because you are the all-knowing God.
kwa maana wewe ndiye unayefahamu mambo yote.
Father, we ask these things,
Baba yetu, tunaomba mambo haya yote
trusting in you.
tukikutumainia.
We also want to pray
Pia tungependa kuomba
and remember our blessing bearers
na kuwakumbuka wabeba baraka zetu ambao wametuombea.
who have prayed for us. Father, we also remember them.
Baba yetu, pia tunawakumbuka.
We pray for thy children and the many who are suffering under this COVID-19 pandemic.
Tunaombea watoto wako na wengi ambao wanateseka chini ya janga hili la korona.
Father, help them.
Baba yetu, wasaidie.
Father, everything we want to lay before thy hands,
Baba yetu, mambo yote tungependa kuweka mikononi mwako.
and all concerns, we bring them at the steps of thy dear altar.
Fedheha zote tunazileta katika hatua za madhabahu yako,
We pray that your will be done,
na kuomba mapenzi yako yakaweze kutimia,
and it is in Jesus' name we pray.
na ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
My dearly beloved brothers and sisters,
Wapendwa wangu kaka na dada,
dear friends, dear guests,
wapendwa marafiki na wageni,
today is a very special day,
siku ya leo ni siku maalum,
Sunday morning,
Jumapili asubuhi,
and we have a text word
na tunayo somo
that serves to be the basis and the foundation of this divine service,
ambalo litahudumia kama msingi wa ibada yetu asubuhi ya leo.
taken from the book of Psalm
Imetolewa katika kitabu cha Zaburi
100,
kifungu cha 100 mstari wa 2.
verse 2. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing.
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
We can take our seats and the choir will sing.
Tuketi na wanakwaya wataimba.
My dearly beloved brothers and sisters,
Wapendwa wangu kaka na dada, wapendwa marafiki na wageni,
dear friends and guests, I would like to welcome you into today's divine service.
ningependa kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo.
This is a special day,
Hii ni siku maalum, siku ambayo ni ya Sabato,
a day of Sabbath, and I'm glad that I can be able to join with you.
na niko na furaha kwamba naweza nikajumuika nanyi,
Even though we are not able to see each other in person
hata ingawa hatuwezi tukaonana moja kwa moja
and congregate in our congregation.
na kukusanyika katika makusanyiko yetu.
We thank God that we can also congregate in spirit.
Tunashukuru Mungu kwamba tunaweza tukakusanyika katika kiroho,
So we have every reason to thank him.
na kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru
Our Heavenly Father
Baba yetu wa mbinguni.
is the creator of everything.
Ndiye aliyeumba vitu vyote
He is still creating,
na bado anaendelea na maumbile yake,
and he has created this day for us,
na ameweza kuiumba siku hii kwa ajili yetu,
that we can come before him,
kwamba tukaweze kuja mbele zake,
that we can listen to his voice,
kwamba tukaweze kusikiza sauti yake,
that he can also talk to us,
na kwamba anaweza akanena nasi,
and that he can even talk into our hearts.
na hata anaweza akazungumza katika mioyo yetu.
So, my dearly beloved brothers and sisters,
Na kwa hivyo, wapendwa wangu kaka na dada, tunahitaji kufungua mioyo yetu,
we need to open our hearts, our longing hearts,
mioyo yetu yenye shauku,
and pray that our Lord will answer and quench our spiritual thirst.
na kuomba kwamba Bwana ataweza kujibu na kuweza kutunywesha katika nafsi zetu.
When we look at today's text,
Tunapoangazia somo la siku ya leo,
it's a psalm of thanksgiving.
ni wimbo wa shukrani.
This psalm was sung by the pilgrims.
Wimbo huu uliweza kuimbwa na mahujaji.
These pilgrims sang it as they entered the temple,
Mahujaji hawa waliweza kuimba wakati walipokuwa wakiingia hekaluni,
this temple in Jerusalem,
hekalu katika Yerusalemu,
in one of most important events.
katika mojawapo ya sherehe muhimu za hija.
We know that the pilgrims
Tunajua kuwa mahujaji
would come to Jerusalem.
wangeweza kuja Yerusalemu, wangeweza kuja hekaluni mara tatu kwa mwaka
They would come to the temple 3 times in a year to celebrate and commemorate certain important events in their lives.
kuweza kusherekea na kuwa na kumbukumbu ya matukio fulani maishani mwao.
The first thing they would do in the year
Jambo la kwanza mwakani wanapofanya Wangeweza kuja
They would come to commemorate Passover.
na wakaweza kusherehekea Pasaka.
We all know about Passover
Sote tunaifahamu Pasaka,
and how the Lord saved them from Egypt.
jinsi ambavyo Bwana aliwakomboa kutoka Misri.
In another incident,
Na katika tukio lingine
they would also come again
wangekuja pia tena
to celebrate Torah,
kuweza kusherehekea wakati Torati za Musa zilitolewa,
when Moses was given the 10 Commandments by God.
wakati Musa alipewa zile amri 10 na Mungu.
And the other time now they would come
Na wakati mwingine ambao wangeweza kuja
to celebrate harvest
kuweza kusherehekea mavuno
and commemorate
na kuweza kuwa na kumbukumbu
the time after Exodus,
ya nyakati baada ya kutoka Misri,
when they wandered in the desert.
wakati ambapo walikuwa wanatembea jangwani.
So our text word this morning
Na kwa hivyo asubuhi hii ya leo somo letu
has very beautiful words
liko na maneno yaliyo mazuri sana
that are taken from this hymn.
na ambayo yametolewa katika wimbo huu.
Serve the Lord with gladness.
Mtumikieni Bwana kwa furaha,
Come before his presence with singing.
njooni mbele zake kwa kuimba.
My dearly beloved brothers and sisters,
Wapendwa wangu kaka na dada,
when we talk about serving,
wakati tunapozungumzia kuhusu kutumikia,
the first thing that hits our minds
jambo la kwanza ambalo linaingia katika mawazo yetu ni watumishi,
are the ministers. Because they are the ones we see every day, they serve us.
kwa maana ndio tunaona kila uchao wakituhudumia.
But our text word today
Lakini somo letu siku hii ya leo
is directed and addresses all of us in the congregation.
limeelekezwa kwetu sisi sote katika kusanyiko, na hivyo ni kusema
That is to say that we are all workers,
kwamba sisi sote ni wafanyikazi,
we are all servants,
sisi wote ni watumishi
and we are laborers
na sisi wote ni wafanyikazi katika kazi yake Mwenyezi Mungu.
in the work of the Lord. But this kind of work that the Lord has given us,
Lakini hii kazi ambayo Bwana ameweza kutupa
it is a full-time engagement.
ni kazi ya kila siku,
It is not a part-time job.
sio kazi ya wakati fulani.
It is something that should occupy us in our lives.
Ni kitu ambacho kinafaa kutujaza maishani mwetu.
And when we serve the Lord,
Na wakati tunapomtumikia Bwana,
it means that we do it with gladness,
inamaanisha kuwa tunaifanya kwa furaha, tukiwa na furaha
with joy, with enthusiasm
na tukiwa na ile shauku kuu na tukiwa na hamu.
and zeal. But my dearly beloved, we can ask ourselves,
Lakini wapendwa wangu, tunaweza tukajiuliza,
what is this work that the Lord wants us to do?
je, ni kazi ipi hii ambayo Bwana angependa tuitekeleze?
First and foremost, it is to help our neighbor.
Kwanza na zaidi ni kuweza kumsaidia jirani yetu.
The second thing that the Lord wants us to do
Jambo la pili ambalo Bwana angependa tufanye
is to look after the spiritual well-being of each other.
ni kuweza kuangazia ustawi wa kiroho wa kila mmoja wetu.
And the other thing that the Lord also wants us to do,
Na jambo lingine ambalo Bwana angependa tufanye
it is to serve in the congregation.
ni kuweza kuhudumia katika kusanyiko.
But to do all these things, my dearly beloved,
Lakini kufanya mambo haya yote, wapendwa wangu, sio jukumu rahisi.
it's not an easy task. It is not possible humanly.
Haiwezekani kibinadamu.
We need some help.
Na kwa hivyo tunahitaji msaada fulani.
So that's where now we have the help of the Holy Spirit.
Na hapo sasa ndipo tunapohitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
So we serve
Kwa hivyo tunahudumia
in the power of the Holy Spirit.
katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit will only unleash itself,
Na yule Roho Mtakatifu ataweza kujidhihirisha,
will get its full potential out
ataweza kudhihirisha nguvu zake zote
through our prayers
kupitia kwa sala zetu
and sanctification.
na pia utakaso.
That is consecration.
Na hii ni njia ya kujitakasa sisi wenyewe.
So we should stick to prayer
Na kwa hivyo tunafaa kukumbatia maombi
and give the Holy Spirit room to unveil himself.
na kuweza kumpa Roho Mtakatifu nafasi akaweze kututumia.
The other thing that will help us, my dearly beloved,
Jambo lingine ambalo litaweza kutusaidia, wapendwa wangu,
it is the fact that as those that have been called
ni kuwa kama wale ambao wameweza kuitwa
to the royal priesthood,
katika ufalme wa kikuhani,
we already know
tayari tunafahamu kuwa
we can proclaim the benefits
tunaweza tukatangaza yale manufaa
of being in the royal priesthood,
ya kuwa katika ule ufalme wa kiukuhani, kwa maana
because We will serve our Lord
Tutaweza kumhudumia Bwana yetu kupitia kwa neno na pia kwa njia ya matendo.
in word and in deed, so that which we speak,
Hivyo basi kile ambacho tunanena ni muhimu zaidi kwetu.
it is most important. That which we do
Kile ambacho tunatenda
makes a big impact.
kinakuwa na athari kubwa sana.
So, my dearly beloved brothers and sisters,
Na kwa hivyo wapendwa wangu kaka na dada,
as the royal priesthood
kama ufalme wa kiukuhani wake Mwenyezi Mungu,
of God, we were called from darkness
sote tuliweza kuitwa kutoka gizani,
to a marvelous light,
kuletwa kwenye nuru ya ajabu,
a chosen generation.
na ni teule, jamaa teule.
So therefore, we become the light to our neighbor.
Na kwa hivyo sisi tunakuwa nuru kwa jirani yetu.
My dearly beloved brothers and sisters,
Na kwa hivyo wapendwa wangu kaka na dada, wapendwa kaka na dada,
dear friends and guests, now we are the servants, we are all servants,
sisi sote ni watumishi
and God is our master.
na Mungu ndiye mkuu wetu.
But how do we put this into reality?
Lakini je, tutaiweka hii vipi katika ukweli?
How will it be into action?
Tutaiweka vipi katika matendo?
It is not just for us to know
Sio kwetu tu kuweza kufahamu kwamba sisi ni watumishi na yeye ndiye mkuu wetu.
that we are servants and He is our master. The first thing that we shall do,
Jambo la kwanza ambalo tutaweza kufanya,
we will listen to Him
tutaweza kumsikiza
and do according to His instructions.
na kuweza kutenda kuambatana na maagizo yake.
We will also, the other thing that we shall do,
Jambo lingine pia ambalo tunahitaji kutenda
we will live up to His expectations,
ni kuweza kujitathmini wenyewe na kuweza kujizatiti kuweza kuishi kulingana na matarajio yake.
making an effort
Kuweza kupiga juhudi,
to live up to His expectations
kuweza kuishi kulingana na matarajio yake,
and still remain the focused
na bado tukaweze kubakia kwenye
on His cause,
lengo yake Mwenyezi Mungu,
which is the salvation for all mankind.
na ambayo ni wokovu kwa wanadamu.
My dearly beloved,
Wapendwa wangu,
the Lord, our Heavenly Father,
Bwana Mungu wetu wa mbinguni
knows that we cannot manage.
anajua kuwa hatuwezi kivyetu.
We are human.
Sisi ni wanadamu,
But He looks at the efforts that we make.
lakini anaangazia zile juhudi ambazo tunaweka.
He is not interested on how much we succeed,
Yeye hapendezwi na kile ambacho jinsi ambavyo tutaweza kunawiri.
how much we make it.
Yeye haangalii vile ambavyo tutaweza kuyafikia,
But when He looks at the effort that we are making,
lakini anaangalia zile juhudi ambazo tunaweka,
then He will grant us the strength
na basi hapo ataweza kutupa nguvu,
and will bestow spiritual blessings upon us.
na basi ataweza kutupa zile baraka za kiroho ndani yetu.
As we also do his according to His instructions,
Na pia tunapotenda kuambatana na maagizo yake,
we are not to lay our own will above His will.
hatuwezi tukaweka mapenzi yetu juu ya mapenzi yake.
We will not use our own thoughts and understanding
Hatuwezi kutumia maelezo yetu ama kufahamu kwetu
to fulfill His will.
ili kuweza kutimiza mapenzi yake.
Rather, we will not override His will.
Lakini hatutaweza kutumia mapenzi yetu yawe juu ya mapenzi yake.
The other thing, my dearly beloved,
Na lile jambo lingine wapendwa wangu,
and this we will not do,
na hii hatutaweza kutenda.
we will not assess
Sisi hatutaweza kutathmini
the activity of God
ule utendakazi wake Mwenyezi Mungu
based on human standards.
kulingana na viwango vya kibinadamu.
Because what we shall see
Kwa maana kile ambacho tutaweza kuona
may disappoint us,
kinaweza kikatutamausha,
but we should not give up.
lakini hatufai kukata tamaa.
The only thing that we can do
Kile ambacho tunafaa kutekeleza
is to trust in God.
ni kumtumaini Mwenyezi Mungu.
And now, my dearly beloved, this brings a thought
Na sasa wapendwa wangu, na hii inatupa mawazo ambayo iliweza kushirikishwa na mpendwa mtume wetu mkuu
that was shared by our dear Chief Apostle in one of the divine services,
katika mojawapo ya ibada takatifu
the April 26th.
tarehe 26 mwezi wa Aprili.
He was telling us how he had time to do his own thing,
Alikuwa anatuelezea jinsi ambavyo alikuwa na wakati wa kutenda mambo yake,
and he wanted to do his flower pots that had been pending for a long time.
na alikuwa anataka kutengeneza vile viungu vyake vya maua,
And now he went and bought some seeds.
na kwa hivyo akaweza kwenda na kununua mbegu,
He put some soil in.
Akaweza kuweka mchanga pale
and watered as required.
na akaweza kunyunyuzia maji kama inavyohitajika.
But every time, every day he checked whether the seed had sprouted.
Lakini kila siku alikuwa anaenda kutizama kama zile mbegu zilikuwa zimemea,
But he said that he was frustrated.
na akasema kuwa alikuwa ameghadhabika sana, haikuwa inamea.
It wasn't growing. At one point he thought they had sold him bad seed.
Katika kiwango fulani labda aliwazia kuwa walimuuzia mbegu isiyofaa,
But he kept the patience.
lakini alizidi kuvumilia.
Eventually it grew.
Lakini mwishowe iliweza kumea, ikaweza kuonekana, na ilikuwa ndogo sana.
It came out a tiny little bud. But when he looked at it,
Lakini wakati ambapo aliweza kuitizama,
it didn't look like how it looked like on the seed box.
haikuwa inakaa vile ambavyo alikuwa ameuziwa,
But he got even more frustrated.
na alizidi kughadhabika zaidi.
But eventually,
Lakini mwishoni iliweza kumea na kuota,
it grew and took its natural form.
na ikaweza kuchukua ile sura yake ya kiasili.
And he told us something.
Na hapo akaweza kutuambia kitu fulani.
He was talking about prayer
Anazungumzia kuhusu sala na ule uvumilivu.
and patience. But now, in God's work,
Lakini sasa katika kazi yake Mwenyezi Mungu tunahitaji kuwa wavumilivu
we need to be patient if we are working towards a goal,
kama tunafanya kazi kuelekea lengo fulani, kama tunamsaidia jirani yetu
if we are helping our neighbor and they are not transforming,
na hawabadiliki kamwe,
let us not give up.
tusije tukakata tamaa.
God's timing is the best.
Wakati wake Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi.
So, my dearly beloved brothers and sisters,
Na kwa hivyo wapendwa wangu, kaka na dada,
now we can see that God is our master.
sasa tunaweza tukaona kuwa Bwana ndiye mkuu wetu.
We have seen how we can serve him.
Tumeona jinsi tunaweza tukamtumikia,
We can now go a step further
na sasa tunaweza tukapiga hatua zaidi
and be servants and serve along in the congregation.
na kuwa watumishi na kuhudumia katika kusanyiko.
All of us, the young,
Sisi sote, wale wachanga,
the old, the great, even the small,
wale ambao ni wakongwe, wale ambao ni wakuu, na hata wale ambao ni wadogo,
they have a place and a role to play in God's house.
wote wako na nafasi na jukumu la kutekeleza katika kazi yake Mwenyezi Mungu.
So the first thing that we should do, my dearly beloved,
Jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya, wapendwa wangu, ni kuhakikisha kuwa
is to ensure that there is the way
kwamba kuna njia
and that we pave the way
na kwamba tuitengeneze njia kwa ajili ya wokovu kwa kila mmoja,
for redemption for everyone, and that we should not become stumbling blocks.
na kwamba sisi tusije tukawa vikwazo.
So we should provide an environment
Na kwa hivyo tunafaa kutengeneza mazingira na ambayo yanafaa.
that is suitable. We should cultivate love.
Tunafaa kulimia upendo,
We should cultivate peace.
tunafaa kulimia ile amani,
And when we do all these things,
na tukifanya mambo haya yote sisi tutaweza kukua
there will be growth. There will be room for everyone
na kutakuwa na nafasi ya kila mmoja katika nyumba yake Mwenyezi Mungu,
in the house of God, and the work of God will grow.
na pia kazi yake Mwenyezi Mungu itaweza kukua.
The other thing that, my dearly beloved, we need to do
Ile jambo lingine ambalo wapendwa wangu tunahitaji kufanya,
in situations in the congregation,
kuna hali katika kusanyiko,
we have our fellow brothers and sisters.
tunao wapendwa wetu kaka na dada,
We have also our neighbors
tunao pia majirani zetu
who need help and advice.
ambao wanataka ushauri na msaada wetu.
Giving good advice is not enough.
Kupeana ule ushauri mwema haitoshi kamwe.
We need to impart good value.
Pia tunahitaji kuwafunza yale matendo mema.
We need to participate.
Tunahitaji kushiriki, tunahitaji kuwakuza
We need to mentor those that are weak,
wale ambao ni wanyonge ili wakaweze kukua pia.
that they may grow. And by so doing,
Na kwa kufanya hivyo,
that good that which we are doing
kile chema ambacho tunatekeleza
will be a true reflection
kitakuwa ni angazio la kweli
of our Lord Jesus Christ.
ya Bwana yetu Yesu Kristo.
My dearly beloved, and the other thing
Wapendwa wangu, ile jambo lingine
that we need to do
ambalo tunahitaji kufanya katika kusanyiko ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuweza kumwabudu
in the congregation is to thank God, to worship Him, and to come before His presence with singing.
na kuja mbele zake kwa kuimba.
That's what our text word tells us.
Hivyo ndivyo somo letu linatuambia.
We need to bring thanks to Him
Tunahitaji kuleta shukrani zetu kwake
of whatever form,
ya aina yoyote ile,
that He is our Father and He loves us.
kwamba yeye ni baba yetu na anatupenda.
We feel that we need to love Him back.
Tunahisi kuwa tunahitaji kumpenda pia.
And when we congregate together,
Na tunapokusanyika pamoja,
the way we do in our congregations on a normal day,
jinsi ambavyo tunavyofanya katika siku ya kawaida,
then it is a time to worship Him.
basi ni wakati bora sana kuweza kumwabudu.
And coming to His presence with singing
Na kuja mbele ya uwepo wake kwa kuimba
brings out the feeling of joy in us.
inaleta ile hisia ya furaha ndani yetu.
And that moves Him,
Na hii inampa msukumo, inamguza,
touches Him. He sees how much we love Him.
kwa maana tunaona jinsi ambavyo anapenda
This creates the environment of joy.
na kunakuwa na ile mazingira ya furaha.
So the text, my dearly beloved,
Na kwa hivyo somo letu, wapendwa wangu,
it's very clear and straightforward.
liko wazi na moja kwa moja.
So we serve the Lord,
Kwa hivyo tukaweze kumtumikia Bwana,
but with joy.
lakini kwa furaha.
So what is this source of joy?
Je, ni chemichemi ya furaha ni ipi?
One source of this joy
Mojawapo ya chemichemi hii
is based on the fact of the redemption that we have received from Jesus Christ.
inatokana na ule ukombozi ambao tumepokea kupitia kwake Yesu Kristo.
If we know what that means to us,
Kama tunafahamu jinsi inavyomaanisha kwetu,
then that fills us with joy.
basi hii inatujaza na furaha.
My dearly beloved,
Wapendwa wangu,
at one point, Jesus Christ chose 70 disciples
katika kiwango fulani Yesu Kristo aliweza kuwateua wanafunzi 70
and he sent them out
na wote akaweza kuwatuma
two by two
wawili kwa wawili,
to go out and prepare
wakaweze kwenda huko nje na kuweza kuandaa njia kwa ajili yake.
the way for him. He had sent them to places that he was going to visit.
Alikuwa amewatuma maeneo ambayo angeenda kuyatembelea,
And so they returned back to him
na kwa hivyo wote wakaweza kurejea kwake wakiwa na maripoti tofauti tofauti.
with report. So they came to Jesus.
Na hivyo basi wakaweza kuja kwake Yesu Kristo, wakamwambia, Bwana, huko nje tuliweza kufanya maajabu,
They told him, Master, out there we did wonders. Even the spirits were subject to us.
hata zile roho zilikuwa zinatuogopa.
Yeah, we did quite a lot.
Ndiyo tuliweza kuyafanya mengi sana.
But Jesus looked at them
Lakini Yesu Kristo akaweza kuwatizama, akaweza kuwaambia
and he told them that you should rejoice
kwamba mnafaa mfurahie,
because your name is written in heaven.
kwa maana majina yenu yameandikwa huko mbinguni.
So, my dearly beloved brothers and sisters,
Na kwa hivyo wapendwa wangu, kaka na dada, wapendwa marafiki na wageni, furaha yetu inakuja
dear friends and guests, our joy comes out of the fact that our names are written in heaven.
kutokana na ukweli kuwa majina yetu yameandikwa huko mbinguni.
So if this makes an impact
Na kwa hivyo kama hii itakuwa na tofauti ndani yetu,
on us, then it will give us a lot of joy,
basi itaweza kutupa furaha nyingi sana, na ni furaha ya kudumu milele.
everlasting joy. The other place that our joy comes from,
Na ile chemichemi nyingine ambayo tunapata furaha yetu
it is a bit interesting,
ni ya kupendeza zaidi pia.
but you can see we can find our joy out of suffering.
Tunaweza tukaona kuwa unapata furaha yetu kutokana na ule wokovu.
Out of suffering.
Samani, kutokana na yale mateso.
As we suffer,
Wakati tunapoteseka,
but suffering with Christ,
lakini kuteseka pamoja na Kristo,
we can already see
tayari tunaweza tukaona kuwa
beyond our suffering.
zaidi ya mateso yetu,
We see through the suffering that we go through.
tunaweza tukaona yale mateso ambayo tunayopitia, kama leo hii jinsi ilivyo.
Like today, this time, we are going through a lot,
Wakati huu tunapitia mengi sana,
especially in this time of the pandemic.
haswa katika kiwango hiki cha janga.
We are greatly affected
Sote tumeweza kuathiriwa katika njia moja ama ile nyingine,
in one way or the other. But we know that Jesus Christ
lakini sote tunafahamu kuwa Yesu Kristo
went through a lot of suffering,
aliweza kuyapitia mateso mengi sana, na kwa hivyo anafahamu vyema sana.
so he understands. And now our joy should come
Na kwa hivyo furaha yetu inafaa itoke
that Jesus Christ, when he went through suffering,
wakati Yesu Kristo alipopitia yale mateso,
he came out a victor.
mwishowe aliibuka mshindi.
So our victory
Na kwa hivyo ushindi wetu kutokana na yale mateso ndiyo furaha yetu.
out of suffering is our joy. So my dearly beloved brothers and sisters,
Kwa hivyo wapendwa wangu, kaka na dada,
in the last part,
na ile sehemu ya mwisho, ile ambayo ni chemichemi ya furaha yetu,
the source of our joy can also be that we are happy
pia inaweza kuwa Sote tuko na furaha
for the opportunity of forgiveness of sin.
kwa ajili ya ile fursa ya msamaha wa dhambi.
Our Heavenly Father has granted us a chance to repent.
Baba yetu wa mbinguni ameweza kutupa fursa ya kuweza kutubu.
And when we repent sincerely,
Na wakati ambapo tunatubu, tunasamehewa pale
we are forgiven. It is written off.
na dhambi zetu zinaondolewa.
That also gives an opportunity
Na hii pia inatupa fursa
to our brother and our sister in the congregation
kwa ndugu yetu na dada yetu katika kusanyiko
also to receive forgiveness.
pia wakaweze kupokea ule msamaha.
And greater joy would be
Na furaha kuu itakuwa
that we know this brother and sister, we are walking together in the path of faith and they are still faithful.
kwamba huyu ndugu na huyu dada ambaye tunatembea pamoja katika safari ya imani na bado anabakia waaminifu.
Jesus gave a very good parable
Yesu Kristo alitoa mfano ulio mwema sana kuhusu mchungaji
about a shepherd who had 100 sheep,
ambaye alikuwa na kondoo 100
and then one strayed and got lost.
na mmoja akaweza kupotea.
He said that this shepherd
Aliweza kusema kuwa mchungaji huyu aliweza kuacha wale 99
left the 99 and went out there to look for the one lost sheep.
akaenda kutafuta yule mmoja aliyepotea.
And when he found it,
Na wakati alipompata akaweza kuwaita marafiki zake, wote wakawa na karamu kuu.
he called his friends. They made merry. They were joyful.
Wote walikuwa na furaha.
There is much joy in heaven
Kuna furaha kuu zaidi huko mbinguni wakati mwenye dhambi mmoja anapotubu.
when one sinner repents. My dearly beloved, so let us serve our Heavenly Father,
Na kwa hivyo wapendwa wangu, hebu sasa tukaweze kumtumikia Baba yetu wa mbinguni ambaye ndiye mkuu wetu kwa furaha
who is our Master, with joy for the salvation of all.
kwa ajili ya wokovu wa wote.
Amen.
Amen.
My dearly beloved,
Wapendwa wangu,
we still have a moment.
bado tunao muda zaidi.
If the choir can give us a hymn,
Kama wanakwaya wataweza kutupa kifungu,
I'll call Evangelist Benedicto to serve along.
tutaweza kumwalika mwinjilisti Benedicto akaweze kuhudumia.
Naja upesi tazama, nao ujira wangu, nao ujira wangu, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, kama kazi yake ilivyo.
Beloved in the Lord, dear brothers and sisters,
Wapendwa katika Bwana, wapendwa kaka na dada,
we are happy that this morning
tuna furaha kuwa asubuhi hii ya leo
our dear Heavenly Father is still able to serve us.
bado Baba yetu wa mbinguni anazidi kutuhudumia.
Perfection comes in small doses.
Ukamilisho unakuja katika visehemu vidogo.
Someone who is not perfect is likened to someone who is ailing.
Mmoja ambaye hajakamilishwa anafananishwa na mtu ambaye ni mgonjwa.
And when they go to the hospital,
Wakati wanapoenda hospitalini,
the doctor is able to know what kind of drugs he can administer to the sick person.
yule daktari anatathmini ni aina ya dawa gani ambayo ataweza kumpa yule ambaye ni mgonjwa.
And then when they are giving these drugs,
Na wakati ambapo anatoa dawa hii,
they will tell this sick person,
wataweza kumwambia huyu mgonjwa,
please take these drugs this much during the day
wataweza kumwambia kuwa ukaweze kunywa dawa hii kiwango hiki wakati wa mchana
for this particular period of time.
kwa kipindi hiki.
The doctor can also tell this person
Yule daktari pia anaweza akamwelekeza yule mtu
that you can take these drugs and after or at the end of it all, you are going to be well.
na anamwambia kuwa utaweza kunywa dawa hii na mwishowe utaweza kupona.
But because he knows that the human body works systematically,
Lakini manake anafahamu kuwa mwili wa mwanadamu unafanya kwa utaratibu fulani,
he cannot tell the sick person to take the drugs at once.
haezi akamwambia yule mgonjwa kuwa akaweze kunywa ile dawa kwa pamoja.
And that is exactly what happens when we are being perfected.
Na hivyo ndivyo inavyofanyika wakati tunakamilishwa.
We come to the house of God every day.
Tunakuja katika nyumba yake Mwenyezi Mungu kila siku.
Today, this is what we are being taught.
Leo hii hiki ndicho tunachofunzwa,
A day after, we are being taught something else.
na baadaye tutaweza kufunzwa kitu kingine tofauti.
But all this works to our perfection.
Lakini hizi zote lengo yake ni kutukamilisha.
And thereby, brothers and sisters, we are happy that our Heavenly Father has called us to his house today,
Na kwa hivyo wapendwa kaka na dada, tuna furaha kuwa Baba yetu ya mbinguni ametuita katika nyumba yake leo hii,
because he wants to perfect us.
kwa maana anataka kutukamilisha.
And today we have been taught so many things.
Na leo hii tumeweza kufunzwa mambo mengi sana,
The way to serve our God.
jinsi ya kumtumikia Mungu wetu.
It is very easy, dear brothers and sisters, to serve God.
Ni rahisi sana wapendwa kaka na dada kumhudumia Mwenyezi Mungu.
It doesn't matter what times we are living in.
Haijalishi nyakati ambazo tunaishi.
I know that the situation nowadays is not welcoming.
Najua hali katika siku hizi hazipendezi,
But serving God does not depend on whether others are serving God or not.
lakini kumtumikia Mwenyezi Mungu haijalishi kama wengine wanamtumikia au la.
Serving God comes out of an inner conviction
Kumtumikia Mwenyezi Mungu inatoka kutokana na ule uhakika wa ndani
that we can serve God even when others are not serving him.
kwamba tunaweza tukamtumikia Mungu hata wakati wengine hawamtumikii.
And that is what happened when during this pilgrimage.
Na hivyo ndivyo ilivyofanyika wakati huu wa hija.
These people came to God 3 times a year
Hawa watu walikuja kwake Mwenyezi Mungu mara tatu kwa mwaka,
because they had witnessed God doing so many great things to them.
kwa maana walikuwa wameshuhudia Mwenyezi Mungu akifanya makuu sana kwao.
And this also comes to us today.
Na hii pia inakuja kwetu leo hii.
We have a part to play when serving God.
Tuna sehemu ya kutekeleza tunapomtumikia Mwenyezi Mungu.
And the psalmist adds on something else,
Na mtunga Zaburi anaongezea swala lingine zaidi,
that we should come to him with singing.
tunafaa kuja kwake kwa kuimba.
We are going to sing psalms of praises to God.
Tutaweza kuimba nyimbo za sifa kwake Mwenyezi Mungu.
And that is what happens when we are out there.
Ndivyo tunavyofanya wakati tuko huko nje,
And I will give you the example of the politicians.
na nitawapa mfano wa wanasiasa.
When they are addressing a multitude
Wakati ambapo wanazungumza na umati
and people maybe are responding to them,
na labda wale watu wanajibiza,
they will talk of great things the politician has done to them.
wataweza kuzungumzia makuu ambayo yule mwanasiasa amefanya.
They want to elevate this politician.
Wataweza kumshangilia huyu mwanasiasa,
And this politician will feel that he is being praised by his own.
na huyu mwanasiasa atahisi kuwa anasifiwa na wale wake.
But we should also think of it on this other sense.
Lakini pia tunafaa tuiangazie katika upande huu mwingine.
How does our Heavenly Father feel when we talk of his praises?
Je, Bwana yetu anahisi vipi wakati tunazungumzia kuhusu sifa zake?
How does he feel when we come to him singing praises?
Je, anahisi vipi wakati tunakuja kwake kwa nyimbo?
Our dear Heavenly Father wants us to understand that he is the only God whom we should praise.
Baba yetu wa mbinguni anataka tuweze kufahamu kuwa yeye ndiye Mungu wa kipekee ambaye anafaa kusifiwa.
And then we can also praise him in this other way.
Na pia tunaweza tukamsifu kwa njia hii nyingine,
Just as we have been taught, we can serve him through serving our neighbor.
jinsi ambavyo tumeambiwa kuwa tunaweza tukamtumikia kwa kuhudumia jirani yetu.
All the things God has given us, he has denied us one.
Mambo yote Mungu ameweza kutupa, lakini ametunyima jambo moja.
He has not given us the ability to choose our neighbor.
Hajaweza kutupa ile fursa ya kuweza kumchagua jirani yetu.
So everyone who comes to us,
Kwa hivyo kila mmoja anayekuja kwetu
we should treat them with love.
tunafaa kuwachukulia kwa upendo.
We should not say, go and come tomorrow.
Hatufai kuwaambia nenda na uje kesho.
And this was taught by Jesus himself.
Na hii iliweza kufunzwa na Yesu mwenyewe.
Somebody asked him, and who is my neighbor?
Na mmoja aliweza kumuuliza, je, jirani yangu ni nani?
And then he gave this example.
Na basi akaweza kutoa mfano huu.
A man was traveling from Jerusalem to Jericho.
Kuna huyu mwanaume ambaye alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko,
And on his way, he was attacked by strangers.
na njiani aliweza kuvamiwa na wakaweza kumuumiza,
And they beat him. And they left him almost dead.
wakaweza kumwacha akiwa karibu kufa.
And because he was somewhere along the way,
Na kwa maana alikuwa mahali njiani,
there are three groups of people who passed that place.
kuna makundi ya tatu ya watu ambao walipitia mahali pale.
First person was a priest.
Mtu wa kwanza alikuwa ni kuhani.
We are all servants of God.
Sisi sote ni watumishi wa Mwenyezi Mungu.
This priest was a servant of God,
Huyu mtumishi alikuwa wake Mwenyezi Mungu,
but he never had anything to do with this injured man.
lakini hakuwa na chochote kuhusiana na huyu mtu aliyekuwa ameumizwa.
The second person was a Levite.
Mtu wa pili kupita alikuwa ni Mlawi.
The Levites also worked in temple.
Yule Mlawi alikuwa anafanya kazi pale hekaluni,
And this Levite also had nothing to do with this wounded man.
na huyu Mlawi pia hakuwa na chochote kuhusiana na huyu mwanadamu ambaye alikuwa ameumizwa.
Then the third person to pass that place
Na watatu kupita mahala pale
was a Samaritan.
alikuwa Msamaria.
And the Bible does not just call him a Samaritan,
Na Biblia haimuiti tu Msamaria mwema,
but a good Samaritan.
lakini Msamaria mwema.
Because other than passing or going away,
Lakini kwa maana kando na kupita pale,
he went to this man who had been wounded.
alimwendea yule mwanaume ambaye alikuwa ameumizwa,
He oiled his wounds.
akaweza kushikilia zile vidonda zake,
He took him to an inn,
akaweza kumchukulia kwenye hoteli
paid some money to the innkeeper,
na akaweza kulipa pale ili aweze kuondoka, na akaweza kumwambia
and he told him, if there is anything more you spend on this person,
kama kuna chochote zaidi utaweza kutumia kwa huyu,
when I come back, I will pay you.
wakati nitakaporejelea nitaweza kukulipa.
That is exactly what happens when, brothers and sisters, we are serving our neighbor.
Hivyo ndivyo inavyofanyika, wapendwa kaka na dada, tunapomtumikia jirani yetu.
When we are serving our neighbor,
Wakati ambapo tunamtumikia jirani yetu,
let us not ask what we are going to receive back.
tusije tukauliza kile ambacho tutapokea kama malipo.
When we are serving God, let us not ask what we are going to get back.
Tunapomtumikia Mungu, tusije tukauliza kile ambacho tutalipwa,
Because even many people, when they are offering to God,
kwa maana hata watu wengi wanapomtolea Mwenyezi Mungu
or they are doing anything to God,
ama wanapofanya chochote kwake Mwenyezi Mungu,
they say, when you do this, then we will praise you, we will honor you.
wanasema kuwa unapofanya hiki tutakusifu na tutakupea heshima.
That must not be the condition, brothers and sisters.
Hiyo haifai kuwa masharti kwetu, wapendwa kaka na dada.
We should serve God out of the joy that we have.
Tunafaa kumtumikia Mungu kutokana na ile furaha tuliyo nayo.
When we offer to God, we should not expect anything back.
Tunapomtolea Mwenyezi Mungu hatufai kutarajia chochote, kwa maana tunapotarajia
Because if we expect, at one point we are going to be disappointed.
katika kiwango fulani utaweza kughadhabika.
God will not come at that time when we expect him.
Mungu hatakuja wakati ule ambao unamtarajia.
We will think that he has delayed.
Tutadhania kuwa amekawia,
We will be disappointed and then we will draw back.
tutaweza kukatishwa tamaa.
Let us serve God and our neighbor unconditionally.
Hebu tukaweze kumtumikia Mungu na jirani yetu bila ya kuwa na masharti.
Let suffering be our source of joy.
Hebu yale mateso yakaweze kuwa chemichemi ya furaha,
And see it just as Deacon Stephen did
na tukaweze kuiona jinsi namna Shemasi Stefano aliweza kuiona
when he was being stoned to death.
wakati ambapo aliweza kupigwa mawe hadi kufa.
He did not look at those who were throwing stones at him.
Hakuwaangazia wale ambao walikuwa wanampiga mawe,
He did not see what he was going through.
hakuona kile ambacho alikuwa anapitia,
He saw far beyond the suffering.
lakini zaidi aliweza kuangazia yale zaidi ya mateso.
He looked above and he saw the heavens open.
Kaangazia juu na akaona mbingu imefunguka.
And brothers and sisters, that must also be our concern today.
Na wapendwa wa kaka na dada, hii ndio inafaa kuwa tumaini letu leo.
Let us pray despite what we are going through.
Hebu tukaweze kuomba bila ya kujali kile tunachopitia,
And because our dear Father is working to our perfection,
na kwa maana Baba yetu wa mbinguni anafanya kazi kutukamilisha,
then his time, when it comes,
wakati wake utakapowadia,
then he will give us the desires of our heart.
basi ataweza kutupa yale mapenzi ya mioyo yetu.
Amen.
Amen.
My very dear brothers and sisters, dear friends and guests,
Wapendwa wangu kaka na dada, wapendwa marafiki na wageni,
we have received the word.
tumeweza kupokea neno,
But that's not the end of it.
lakini huu sio mwisho wake.
Our Heavenly Father still wants to demonstrate to us that He still loves us
Baba yetu wa mbinguni angependa kutuashiria kuwa bado anatupenda
through forgiveness of sin.
kupitia kwa msamaha wa dhambi,
But we need to look into ourselves
lakini tunafaa kujitathmini sisi wenyewe
and see
na kuweza kuona
how we need to change,
jinsi ambavyo tunahitaji kubadilika,
how we need to come back,
jinsi ambavyo tunafaa kurejelea hali yetu ya awali,
how we need to say we are sorry
jinsi ambavyo tunafaa kusema samahani
and that we won't do it again.
na kwamba sitaweza kuifanya tena.
Our Heavenly Father has taken 99 steps towards us.
Baba yetu ameweza kupiga hatua 99 kuja kwetu.
So it is our opportunity now to make that one step towards Him
Na kwa hivyo ni fursa yetu sasa kuweza kupiga hiyo hatua moja kwenda kwake
in repentance, so that we can also receive the forgiveness of sin
katika toba, na pia ili tukaweze kupokea ule msamaha wa dhambi,
and experience His grace,
na pia tukaweze kuhisi neema yake,
which is also the source of our joy.
ambayo pia ni chemichemi ya furaha yetu.
In preparation for the forgiveness of sin,
Na kwa hivyo kwa maandalizi ya msamaha wa dhambi,
we shall join in our repentance hymn.
sote tutaweza kujumuika katika wimbo wetu wa toba.
My dearly beloved,
Wapendwa wangu,
I will ask all of us
nitaomba sisi sote tuweze kusimama
to stand and say the prayer which our Lord Jesus taught us.
na kushiriki katika ile sala ambayo Bwana yetu aliweza kutufunza.
We will say it in Kiswahili.
Tutaisema kwa lugha ya Kiswahili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. In the commission of my sender, the apostle, I now bring to you the glad tidings. In the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, your sins are forgiven, and the peace of the risen One abide with you. Amen.
Amen.
Our dear, kind, and gracious, loving Heavenly Father,
Kwa upendo na neema Baba yetu uliye juu mbinguni,
Father, we humble ourselves before you again
Baba yetu, twanyenyekea mbele zako tena
with a lot of thanksgiving.
tukiwa na wingi wa shukrani.
Father, for the great serving that you have done upon us,
Baba yetu, kwa ajili ya huduma kuu ambayo umeweza kutupa,
and now the forgiveness of sin
na sasa msamaha wa dhambi
that has set us free.
ambao umetuweka huru.
Dear Heavenly Father, you have demonstrated
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, umeweza kuashiria
how much you care
jinsi ambavyo unatutunza, jinsi ambavyo unatupenda
and how much you love us, and how much you are willing to save us.
na jinsi ambavyo uko tayari kuweza kutukomboa.
Dear Heavenly Father, we want to thank you for the sacrifice of your Son, Jesus Christ.
Baba yetu wa mbinguni, tungependa kukushukuru kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo.
It is because of him
Ni kwa sababu ya kupitia kwake
that we can experience this forgiveness of sin.
kwamba tunaweza tukapokea msamaha wa dhambi.
Dear Heavenly Father, we also want to thank you
Baba yetu wa mbinguni, pia tungependa kukushukuru kwa kuweza kuwatuma mitume
for sending the apostles who prepare the bride of Christ
ambao wanaandaa biharusi wa Kristo kwa ajili ya ujio wake.
for his return. Dear Heavenly Father, our thanks to you
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, pia Pia tutatoa shukrani zetu kwako
for the great promise that you have granted us
kwa sababu ya ile ahadi kuu ambayo umeweza kutupa
of the return of your Son.
ya kurudi kwa mwanao.
We now pray
Na sasa tunaomba kwamba ukaweze kutusaidia
that you help us to remain faithful and strong
ili tukaweze kubakia wenye nguvu na waaminifu hadi mwisho.
till the end. We pray this in Jesus' name.
Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And now we can close the divine service with prayer.
Na sasa tunaweza tukafunga ibada kwa maombi.
Our dear, kind and gracious Heavenly Father,
Mpendwa wa rehema na huruma, Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu wetu mkuu,
Almighty God, in humbleness we come before you
kwa unyenyekevu twaja mbele zako kuweza kukushukuru
to thank you, Father, for the goodness that you have done upon us.
Baba yetu kwa ajili ya wema ambao umeweza kutufanyia.
We thank you for a peaceful divine service this morning.
Kwa kushukuru kwa ajili ya ibada takatifu yenye amani asubuhi hii ya leo.
Father, we thank you for this day.
Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo.
It's a special day of Sabbath,
Ni siku maalum, siku ya Sabato,
a day that you set aside,
siku ambayo umeiweka kando,
a day that we could come together
siku ambayo tumeweza kuja pamoja kuweza kukuabudu na kuweza kukusifu na hata kuweza kukushukuru.
to worship you and to praise you and even to thank you. And Heavenly Father, out of this,
Na Baba yetu wa mbinguni, kutokana na haya yote,
you also have had an opportunity
pia umekuwa na fursa
to strengthen us through thy word.
ya kuweza kututia nguvu kupitia kwa neno lako.
Now, Heavenly Father,
Na sasa Baba yetu wa mbinguni,
now we will go out there
sasa tunaenda huko nje
and also do thy work.
na pia kuweza kuifanya kazi yako.
We pray that you be with us,
Tunakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi,
that you grant us the ability,
ukaweze kutupa uwezo
and that the Holy Spirit will always guide us.
kwamba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza kila wakati.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni,
help us through this time of the pandemic,
tusaidie katika wakati huu wa janga la corona,
that when we come out of it
kwamba tutakapoibuka kutokana na hii
and go back to our congregations,
na kurudi katika makusanyiko yetu,
that we can do things differently,
kwamba tukaweze kufanya mambo tofauti,
that we can be able to serve you more,
kwamba hata tukaweze kukutumikia zaidi,
that we can be able to remain faithful,
na kwamba hata tukaweze kubakia waaminifu,
that we can also trust you.
na pia kwamba tukaweze kukutumainia.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni,
we want to remember to pray for all our dear servants.
tungependa kuwaombea wapendwa watumishi wako wote,
Bless them, Heavenly Father,
ukaweze kuwabariki Baba yetu wa mbinguni pamoja na familia zao.
together with their families. Bless the work of faith in East Africa,
Bariki kazi ya imani inayofanyika katika Afrika Mashariki
that we may grow
ili ikaweze kuenenda
towards the goal of our faith.
kulingana na lengo ya imani yetu.
Dear Heavenly Father, bless the offering
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, bariki matoleo ya wapendwa watoto wako, na hata ukaweze kubariki mioyo yao.
of thy dear children and even bless their hearts. Now be with us in everything.
Na sasa kuwa pamoja nasi katika mambo yote,
Guide us through thy Holy Spirit.
ukaweze kutuongoza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu.
Pray that you preserve us until we meet again in person,
Tunakuomba ukaweze kutuhifadhi hadi tutakapoonana moja kwa moja, lakini kulingana na mapenzi yako.
but according to your will. Father, shorten the time and send your Son to come and take us home.
Baba yetu, hufupisha muda na umtume mwanao aje na kuweza kututoa nyumbani.
Father, we pray everything
Baba yetu, tunaomba mambo yote Katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen.